Start.
Karibu tena katika kipindi chetu cha leo ambapo tunaenda kujifundisha kuhusu aina za maneno. Aina hizi za maneno ni 8 ambazo ni nomino, kitenzi, vivumishi, vielezi, viwakilishi, vihusishi, vihisishi na viunganishi. Mifano hii ni nomino, vitenzi, vielezi, vivumishi, viwakilishi, vihusishi, vihisishi na kisha viunganishi. Leo tunaenda kuzungumzia hasa kuhusu nomino. Leo tunaenda kuzungumzia hasa kuhusu nomino, ambapo tunajiuliza swali, nomino ni nini? Nomino ni jina linalopewa kiumbe kilicho na uhai, kitu kisicho na uhai. Tumesema tuna kiumbe, kitu, hali au mahali. Majina ya hivyo ambavyo tumevitaja yatakuwa ni nomino, ambavyo ni kiumbe, kitu, hali au mahali. Sentensi yoyote ile ya Kiswahili haiwezi kuwa sahihi bila kuwa na nomino au kiwakilishi chake. Kwa hivyo kila sentensi lazima iwe na nomino au iwe na kiwakilishi chake. Mfano wa sentensi ni kama mwalimu anafunza. Mwalimu anafunza. Kiti kimevunjika. Nzige anaruka. Katika sentensi hizi tatu, jina la kwanza katika sentensi hiyo ndiyo nomino yetu. Kwa mfano, sentensi ya kwanza, mwalimu ni nomino. Anafunza ni kitendo ambacho nomino hii inakitenda. Kiti ni nomino. Kimevunjika ni kitendo ambacho kimetendwa katika nomino yetu. Nzige ni nomino. Anaruka ni kitendo ambacho kinatendwa na nomino yetu ambayo ni nzige. Nomino hizi zina aina tofauti tofauti. Tuna nomino ambata. Tuna nomino ambata. Nomino ambata ni aina ya nomino inayojumuisha maneno mawili yaliyowekwa pamoja kutengeneza neno moja. Kwa mfano, mwana sesere. Tuna neno la kwanza ambalo ni mwana na tuna neno la pili ambalo ni sesere. Kwa hivyo yakiwekwa pamoja yanakuwa mwana sesere, kuunda neno moja ambalo ni nomino ambata. Aina ya pili ya nomino ni nomino za dhahania. Hizi ni nomino ambazo tunaziwazia na pia tuna uwezo wa kuzihisi, wala hatuwezi kuziona au kuzishika au kugusa. Nomino za dhahania ni nomino ambazo huwa katika mawazo au katika hisia zetu. Haziwezi onekana kutumia macho yetu wala haziwezi shikika kwa mikono yetu. Nomino hizi ni kama upendo. Hakuna anayejua rangi ya upendo wala umbo la upendo. Ujinga ni nomino nyingine, mfano mwingine wa nomino ya dhahania. Nomino ya dhahania tumesema ipo katika hisia au mawazo. Nomino ya tatu ni nomino za mahali. Hizi ni nomino ambazo huundwa kwa kuongeza ni mwishoni mwa jina la kitu. Hizi ni nomino ambazo huundwa kwa kuongeza ni mwishoni mwa jina la kitu. Kwa mfano, meza. Tukiongeza ni mwishoni mwa meza itakuwa mezani, kuonyesha mahali. Wapi? Mezani. Nomino, aina ya mwisho ya nomino ambayo tunaizungumzia ni nomino za vitu visivyo na uhai. Vitu hivi havina uhai. Kwa mfano, kiti hakina uhai, hakipumui. Chaki ambayo tunaitumia kwa kuandika haina uhai. Ubao ni nomino ambayo haina uhai. Na mwisho kabisa tuna nomino za viumbe ambazo tulizitaja hapa mwanzo.
Nomino za viumbe ambazo zinahusisha viumbe vilivyo na uhai, vyenye uwezo wa kupumua, kutembea kutoka sehemu moja hadi nyingine, vilivyo na uhai tunaviita viumbe, ambavyo ni mfano wanyama, wadudu, binadamu ambao ni sisi, wote wapo katika nomino za viumbe. Katika kipindi kijacho tutazungumzia zaidi kuhusu vitenzi. Kwa hivyo usisahau kujiunga nasi katika kipindi kijacho. Hadi wakati mwingine, kwa heri.